Bomu la nyuklia ni silaha inayosababisha mlipuko mkubwa sana na ni silaha hatari na zenye nguvu kuliko silaha yoyote iliyowahi kupatwa kutengenezwa katika historia ya silaha duniani. Sasa Habari Kwanza inakufahamisha undani wa mabomu haya na madhara yake hasa linapotumika. Mabomu haya ya atomia hutengenezwa kwa kutumia madini yaitwayo uranium na pluton. Sasa hii kiundani hutokana na aina mbili za mmenyuko wa nyuklia. Kuna aina mbili za silaha zinazoitwa bomu atomia inayotumia mwatuko wa nyuklia na bomu hidrojeni inayotumia miungano wa nyuklia wenye nguvu zaidi. Mabomu atomia hutengenezwa kwa kutumia uranium au pluton. Isotopi za elementi hizo zinapasuliwa na kuingia katika hali ya mmenyuko mfululizo. Mabomu ya hidrojeni hutumia isotopi za hidrojeni, hasa deuteri na triti, inayoungana kuwa heli. Mmenyuko huu huanzishwa kwa mlipuko wa bomu atomia ndani ya bomu ya hidrojeni. Nishati ya mabomu ya hidrojeni yanapita kiwango cha mabomu ya atomia mara 100. Hivyo mabomu ya nyuklia yanayoundwa kwa hidrojeni ni hatari sana kuliko yale ya atomia. Pindi lipigwapo bomu hilo husababisha kuondoka kila inachokikuta katika uso wa dunia na kugeuza eneo hilo na kuwa jangwa. Teknolojia ya kufyatua mabomu ya nyuklia, kuna hasa namna mbili za kufikisha mabomu haya panapolengwa. Njia ya kwanza ni kutumia ndege za kivita na njia ya pili ni kutumia roketi. Pia kuna mabomu madogo yanaingizwa katika makombora ya mizinga. Iwapo sasa Russia itatumia mabomu haya, italeta madhara zaidi, na hii itakuwa zaidi ya Hiroshima na Nagasaki, na madhara haya yatakuwa ya dunia nzima, kwani tofauti na madhara yanayopatikana katika eneo lengwa, ila gesi chafu inayotoka eneo hilo itaathiri maeneo mengine ya dunia. Hii ni Habari Kwanza, naendelea kufuatilia ili upate habari mbalimbali za matukio mbalimbali. Jina langu ni Singo Kimbwereza.